Nani?
Sisi hapa.
Nyinyi wakina nani? Mbona mnapiga kelele kwenye geti langu?
Sisi hapa ni watu wa sensa.
Watu wa sensa ndio mnafika mnapiga kelele kwenye geti langu hapa.
Ndo sisi ndo tuko hivyo. Yuko hivyo.
Ah, ni kawaida yenu yani. Ndio mkifika kwenye mlango wa mtu mnagonga kwa vurugu zote. Haya, karibuni. Karibuni ndani. Twendeni huko. Hii sensa sasa nakwambia. Haya. Nyinyi ni watu wa sensa.
Haya, huko kuna watu wangapi?
Hapa mimi naishi mwenyewe.
Mbona hii nyumba yote hii? Hiyo yote hii.
Hey, hii ni nyumba yote hii naishi mwenyewe. Kwa sababu nilikuwa naishi na wapangaji nikawafukuza. Sasa hivi niko mwenyewe Biaron.
Hata hujaoa hata mke.
Mke nilikuwa naye nikatimua, niliona hana faida. Sasa ngoja nikuulize swali wewe. Mmekuja kuhesabu au mmekuja kuchunguza maisha ya watu? Kujua watu wanaishije?
Usiingilie serikali.
Nisiingilie serikali? Kwa hiyo mimi kukuuliza maswali unaniambia nisiingilie serikali? Sasa wewe nyinyi wahesabuji, mimi naona kama mnataka kunichanganya. Wewe kwanza unaitwa nani?
Elia.
Elia. Na wewe unaitwa nani?
Jackson.
Wewe unaitwa Jackson. Aliyowatuma nyinyi kuja kunihesabu hapa ni nani?
Serikali.
Serikali ndio imewatuma mje mnihesabu? Nyinyi watoto wadogo.
Hata dharau sisi hapa ni wakubwa.
Ah, nyinyi ni wakubwa.
Tunaona hizi hapa simu hizi hapa sisi ni wakubwa.
Ah, kwa hiyo ndio vifaa ambavyo mnavitumia kuhesabia watu. Haya, nihesabuni.
Wa kwanza, mke wako yuko wapi?
Mke wangu hayupo.
Ameenda wapi?
Ameenda sasa hivi atakuwa yupo kwao.
Aya, wewe ni wa kwanza, una bakuli mangapi?
Mabakuli tena? Nayo matano.
Na nyumba ngapi?
Nyumba nayo moja tu. Hii ambayo naishi hapa.
Una bomba?
Ah, bomba sina.
Wewe hapo una choo ngapi?
Choo? Jamani. Choo si ni kimoja tu cha ambacho nachotumia mimi mwenyewe kile pale.
Una vitanda vingapi?
Nacho kitanda kimoja.
Kwa usiku unaogaga mara ngapi?
Hapo sikiliza nyinyi msinichanganye. Hayo maswali yenu naona kama siyaelewi. Alafu nyinyi sikiliza, nyinyi msinichanganye. Hayo ni maswali gani ambayo mnaniuliza?
Sasa hapa tunaandika swali hapa, swali hapa. Ishi.
Hivi unajua hamko serious nyinyi?
Serikali imetuagiza tuko serious.
Nyinyi mpo serious kweli?
Haya, una viti vingapi?
Viti? Viti ndio kama hivi tulivyokalia hapa na msingi tu. Na msingi kiti mimi sina.
Una magorofa mangapi?
Magorofa? Yaani una magorofa nyinyi waruhusu kuku kama nyinyi kuja kunihesabu?
Au una magorofa mangapi?
Sasa sikilizeni. Mimi nimeshawaelewa. Ila kawaida yangu mimi wageni wakija kwangu huwa siwaachi bure. Naona unanihesabu tu wewe. Huyu kazi yake sijajua kazi yake ni nini. Wewe una kazi gani?
Karani wa sensa.
Karani wa sensa? Mbona sioni unachokifanya hapa?
Kwani hapa hauoni tunaingiza data? Sisi tunakuingiza wewe hapa. Na tunakuhesabu wewe.
Ah, mmeshanihesabu tayari, imetosha. Mimi nashukuru sana.
Tushakuhesabu, toa 2,000 hapa. Famili.
Nitoe 2,000? Wewe mtoto hela unaijua vizuri wewe? Kwa hiyo 2,000 yani mmekaa kwenu mkajiorganize kwamba kuna jinsi ya kuanza kupiga kwa sababu
Serikali imetutuma sisi hapa tufanye sensa wewe.
Sasa mimi nitawaaminije kama nyinyi mmetumwa? Najua kuna matapeli wengi wako mtaani hapa. Alafu nyinyi msije mkanivuruga. Msije kaniona nimekaa kimya mkaniona kama ni mpuzi.
Sisi hapa ni wa sensa wewe.
Ah, vitambulisho viko wapi?
Si viko huko kwenye simu.
Kumbe ninavyokuwa nakaa nazungumza na nyinyi na wachekea chekea, mnaniona kama mimi ni bwege. Mnaniona kama ni dagaa wa nchi kavu.
Wewe sio bwege wewe.
Ah, si nyinyi mnavyonichukulia mimi kama mrenda. Ninavyokaa na nyie. Hata mtu akija hapa akaona nazungumza na nyinyi masuala ya sensa, ataona kama mimi mboyoyo. Kama nyinyi, si ndio? Sasa sikilizeni. Naomba muondoke. Hapa kwangu kama mlikuwa mmelenga kuja kuchukua hela. Hapa kwangu mimi sina hela.
Lazima itoe hiyo hela. Lazima tutakupiga polisi hata. Au tutakufunga hata hapa hapa. Lazima utoe hiyo hela hiyo.
Kwa kunionaje sasa nyinyi? Labda mnavyoniona nyinyi. Mimi hata haya naomba mnipeleke. Nipelekeni kwa polisi. Kwa sababu unachokijua hata kunibeba hamuwezi.
Twende.
Nipelekeni. Nipelekeni. Sio kunisearch. Kunisearch hapana. Nataka mnibebe nyinyi na miili yenu hiyo kama umbu wa chooni, mnipeleke polisi. Sio kuni hapo mtoto.